Mtazamaji, kuna maneno ambayo ameweza kuyazungumza Honorable NabiiNabwera asubuhi ya leo katika mahojiano na runinga ya K24, maneno ambayo yameweza kuibua hisia kali baina ya Wakenya. Tukumbuke vita vya ukuu wa kisiasa vinaendelea kukumba nchi na viongozi wanajipanga kuungana kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kweli Johnson Sakaja alipoamua kufunga vilabu vya makazi, Rais William Ruto alimuunga mkono kikamilifu. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande mwingine hakufurahishwa na hii inaharibu mchezo katika serikali ya Kenya Kwanza. Wakati wa mahojiano makali asubuhi ya leo kwenye runinga ya K24, mbunge huyo alidai kuwa Rais William Ruto amekuwa akimsihi naibu wake Rigathi Gachagua kumradhi, kukoma kufuata kile ambacho Gavana Johnson Sakaja anafanya, lakini ameendelea kumpuuza. Sehemu ya Wakenya wanahisi kuwa hayo ni malipo ya William Ruto kwa jambo ama mambo ambayo alikuwa hamfuati rais wa zamani Uhuru Kenyatta aliyokuwa akimwamrisha alipokuwa mkuu wa nchi. Ruto aliendelea kumpuza na sasa ni takriban nusu mwezi na naibu wake hafuati maagizo yake. Na kulingana na Mheshimiwa NabiiNabwera katika mahojiano hayo, ikiwa Rais Ruto anaongoza serikali ya kitaifa na ametoa maagizo kama vile alivyotoa na mtu akisema mpuuzeni, anajaribu kufanya nini? Anajaribu kuhujumu uongozi wa Rais Ruto. Nikirejelea maneno kama unavyoyatazama kwenye skrini yako yaliyoweza kuchapishwa na kunukuliwa na runinga K24 kama alivyoweza kuyazungumza Honorable NabiiNabwera, nikinukuu ilisema hivi: "If President Ruto is running the national government and has given instructions like the way he has given and someone says ignore him, what is he trying to do? He is trying to undermine President Ruto's leadership." Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na taarifa hizi au maneno yake NabiiNabwera?